Politics is said to be a dirty game and a game of numbers. Following this, President William Samoei Ruto has decided to appoint Mama Ida Odinga as an ambassador for UNEP. Many people have reacted to this.
William Ruto, William, hata kama ni madharau, haungeenda hii direction yenye nimeona ya Mama Ida. Eti unaenda kwa appoint Mama Ida kazi ya uambassador. Ida Odinga is equal to Raila Odinga. Is an equal to Raila Odinga. Haungeenda hiyo direction. Kama Odinga angekuwa hai, ungeenda kumappoint kazi ya ambassador? Na basi wakati Raila Odinga alikuwa hai, mbona hukupatia Mama Ida hiyo kazi ya ambassador? Ida is in place of Raila as I'm speaking, na ni a very respectable lady. Na wewe Mama Ida, decline that appointment. Ambia Ruto apatie wasichana wadogo miaka ya 40, 50, 35, 28 hiyo kazi ya uambassador, sababu kuna ukosefu wa kazi Kenya. Yaani umesikia Ruto eti sababu Mama Ida kuna certificate ya ODM na hiyo inakusumbua kwa ile maja. Sasa imebidi utafute namna. Namna ni kumpatia hiyo kazi ya uambassador. Na we Mama Ida, uliongea mambo ya certificate ya ODM, we ndiye the custodian, ndio uweze kuwa considered for this job. There are things we need to understand. Hiyo certificate ilikuwa inabeba watoto wote wa Wakenya wenye wanaamini mambo ya ODM na wale wote ambao ni viongozi kwa mlengo wa ODM. Lakini sasa wewe you are a custodian of a certificate yenye Ruto anatumia kupiga mnada. Hiyo ndio kitu peke yake nakatalia hiyo maneno. So ninakusihi William, hiyo appointment ya Mama Ida ni madharau kwa familia ya Odinga. Na again Mama Ida, unaona huyu msichana wako Winnie Odinga, kama unamheshimu, alifanya rally pale Kibra, akatangaza msimamo wa chama cha ODM. Haunge contradict maneno ya msichana wako kama we ni mzazi na unamheshimu Winnie. Tafadhali hiyo appointment decline it, na decline it in a respectable manner. Ruto aconsider watu wengine. Otherwise you will subject Kenyans to think more that you are desperate while you are not. Secondly, hata kama Ruto wewe uko desperate, najua saa hizi uko so desperate, I know that. Lakini that level of desperation to a point you can give Mama Ida hiyo kazi ya ambassador for favors, wachana na hiyo, wachana na hiyo kabisa. So na hii ndio Wakenya nilikuwa nawaambia Ruto amegonga mwamba, miti yote imeteleza. Sawa, subiri next episode inakuja.
You cannot believe this. We've got some big breaking news coming in right now. President William Ruto has nominated Ida Odinga as the Kenya's permanent representative of the United Nations Environmental Program. We are to see what this unfolds after this, because I know there will be a lot of political tectonic shifts, especially with this nomination of Mama Ida Odinga to United Nations Environmental Program as a permanent representative of Kenya. Let's see how it goes.
Hello Kenyans, we, kuna shida, kuna shida, there's a problem somewhere. Yani Ida Odinga after Ruto amempatia kazi, after president amempatia kazi ya kuwa ambassador ya UNEP, amedecline bana. Ati hataki hiyo kazi. Sikia anasema aje hapo on top there: "I don't want that job Ruto is giving me of Kenya ambassador and permanent representative to the United Nations Environment Program, that is UNEP. He is trying to entice me so that I give him ODM certificate and it's easier to steal the party." Oh. Fire si fire. Omtende, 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 omtende. Fire si fire. Hapa kuna shida. Kuna shida ODM. Kuna shida ODM. Babu Owino, Sifuna, Orengo.
Can you stand? Kuna shida.